Na amekuja tu leo leo asubuhi.
Maskini.
So nadhani wamepiga mipombe yao, wakapiga wakapiga wakapiga. So hata uko paka chill they were drinking. Alafu unajua saa wote wamekutana ni wanakunywa hizo makali.
Ni wa marebo. Pombe kali.
So si ndo wakawa wanarudi sasa nyumbani. So hiyo kurudi nyumbani ndo ajali imewatokea hapo. Mimi mwenyewe sasa hata ndo nilikuwa nikiona hiyo live yao on off on cause nilikuwa busy kidogo, sikuwa nyumbani. So ndo napiga simu, Mwakio uko wapi? Umeona Okari amepata ajali? Ndo mimi nikaingia kwa live mbio. Hey, mimi nikakuta wamepata ajali. Mi by the way hata ni okay, like Peter kudrive hiyo gari kwa ile state alikuwa ilikuwa mbaya sana.
Amelewa sana.
Hata afadhali Okari angedrive cause unajua kila mtu anajua gari yake. Ukiwa umelewa, ukiwa hujalewa, si ndio? Na unajua njia.
Yeah.
Si wakashikwa sasa hapo, wakafanya hizo sarakasi, mara Peter amezidiwa, mara Peter ni mgonjwa, mara nini. So Peter amefika police station, nasikia ameachiliwa. Hata kuna jamaa mwingine wa boda ndo nilikuwa nimemtuma aende amtafute Okari, wao ndo ameambiwa na ofisa, mbebe huyu Peter uende naye.
Na Okari mbona amepigwa vibao na polisi?
Sasa nasikia wamepigana. Sasa ndo yeye ameshikiliwa na hiyo kwa sababu ya hiyo.
So hivi yuko ndani na hawajaumia popote.
Sasa you know you huwezi jua.
My goodness.
Huwa ni hatari. Sijui, but I think sijui wamegonga mtu, wamemgonga nyuma cause hiyo gari imeharibika.
Na ni ile gari yake nzuri.
Si ndio hiyo hiyo?
Mama yangu we. Nasikia Okari alishuka kwa hiyo gari akaanza kumshika polisi mashingoni hivi. Polisi nani nani akaambia wewe umepata ajali na ujitambue, makofi pa, mangumi pa. Peter Kioi ameelewa chakari, hajiwezi.
Amepigwa na mwanamke ama mwanaume?
Hapo ndo sijajua askari ni mwanaume au ni mwanamke. Nasikia ile amepigwa makofi, nimeambiwa hapo.
Basi sasa huyo mwanamke si ndo anasema yeye ndo amepigwa. So kumaanisha amempiga.
Oh, ndo maana wamemweka ndani. Kupigana vita na askari ni mwanamke. Wanasema ni mwanamke.
Anasemekana hata huyo mwanamke amefura kidole anasema, na trouser yake imechafuka, sijui ni kama kulikuwa na vita.
Oh my God. Lakini Peter Kioi sasa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi hamunipati kwa hizo skendo za ajabu ajabu. Ngoja kwanza nizumu Mwakio kunisikia kuna nini.
Kuja kwa inbox yangu tuanzie hapo.
Si ama boti taratibu. Ma taratibu tunaenda mdogo mdogo.
Taratibu ya kwenda wapi? Hey.
Mbona hakuna kitu sasa? Si huyu hapa ni kosti kitu gani anamuona?
Hey.
Hapo kaza nikasimama nikashangaa.
Hakuna udaku huku. Hakuna udanye huku.
Eh? Kwa hiyo hutaki au
Taki.
Tataka tu, tulia mtoto. Nishakwambia kuanzia jana, mtoto mzuri tulia upangwe.
Kuna moderator wangu anatakiwa kufilter, kuna majina anatakiwa kuyafilter hapa kwangu tafadhali.
Lazima uelewe. Tataka.
Guys, mmetoka wapi?
Thank you for
Nakwambia niko na restriction mpaka watu wamefika 300 mpaka naona nini hii inaanza kufanya venye.
Thank you for the roses. Thank you for the roses.
Mwambieni BK na wapenda na nakupigia.
Huoni kama watu wanakufuatilia sana, kwa hiyo unatakiwa utoe hizo restriction.
Guedes, thank you.
Unajua send love. Unajua mimi sio mtu wa love sana, lakini naona wanasemaga send love, send love au unafanyaje?
Afu huu ni Mbrazilian na ni gift. Huu ni Mbrazilian na ni gift, imagine.
Utanifundisha.
Thank you for the gift.
Bustani na ngoja ni invite. Mwambie anitumie request. Kina JP wataka pembeni. Si ni mimi tu na yeye.
Si ninyi ndio mmeniambia ananiita.
Tukiwa wawili magesti wangu hawana issue.
Ah.
By the way, hata naenda kufanya nini kwa Boscan? Imagine mimi hata sina issue. Mwambeni nilikuwa namsalimia tu nimemiss.
Ah.
Basi.
Nothing much. Ati no more machozi ya hawa hawa watu. Wacha.
Ni munipe udaku sasa nijue ni udaku gani, ni kama naenda nijue naenda kumuuliza maswali gani. Mniambie udaku ni gani sasa? Mimi sielewi kinachoendelea huko. Niambie udaku ni upi then nimvamie.
Let's go take some shots.
Mko na mambo.
Unakunywa? JP.
Wamerudiana. Nani aliachwa na nani?
No, I was drinking lakini nimemaliza. Sasa hivi sio muda wangu wa kunywa.
Alipigwa na Okari.
Muda wa kutulia tu kwanza ku reflect.
Mwakio alipigwa na mwili wote akapigwa na Okari.
Sihitaji kunywa sana usiku.
Reflect maisha, si ndio?
Mwakio akapigwa na Okari.
Reflect maisha, si ndio?
Yeah, ku reflect, ku connect na marafiki kwa sababu unajua kuanzia asubuhi, mchana tunafanya kazi, usiku muda wa kupumzika kama hivi tunapata muda tuna refresh kidogo, akili inachangamka.
Accident. Ngoja, ngoja. Okari alipata accident. Yaani
Wewe uko wapi?
Mimi ngoja niende na akaunti yangu ya majirani hapo. Lazima hii ndio akaunti ya kuzunguka kwa watu. Ngoja. Na hii akaunti watu wengi hamuifollow, hamuijuagi. Unajua tukiwa na vita kiumana nyinyi. Hii akaunti nilifunguliaga Japani. Hii ya majirani. Hata ukanyagane vipi, hata ufanyeje huwa haianguki. So hii akaunti ninakugania vita. Ngoja ni Mwakio. Sasa kama Okari alipata ajali, Chichi anakuongelea. Kwani ubaya uko wapi kuniongelea?
Mtu ambaye unaonekana
Sipendi hizo mambo. Wewe nani? Sipendi mtu kuletea taarifa kwa live yangu, sipendi yani. Kao ukijua tu sipendi yani mtu sija kutumu niletee habari.
Hata wakisema maneno ni bure.
Hata simuone akaunti yake. Okari alipata accident. Hiyo chai sasa, hiyo sio chai na kioo. Kioo gani? Ni pikipiki posta.
Nani?
Mwakio, ushae kurogwa?
Kwa nini?
Na sio ulipigwa na Okari?
Mimi?
Na hiyo accident ni accident gani?
Si ni wakiwa wanapita ndo wamefanya ajali. Si ilikuwa live.
Peter Kioi? But ndo nimeamini sasa Peter Kioi ako na laana. Anatembea nayo. Kuna kitu hakiko sawa.
Wamegonga hiyo gari vibaya.
Ameumia.
Walikuwa wanasema sijui kama ameumia. But mimi naona nyumbani.
Unakwama.
Wakati wameshika.
Hatukusikii. Guys, ni mimi au ni yeye? Mi simsikii Mwakio ameganda. Ngoja nishuke. Udanya niendelezee kwangu sasa nifanye. Ala. Ni yeye labda amepigiwa simu. Peter na nani walikutana wapi? Guys, Peter na Okari walikutana wapi? Walikuwa walevi. Wakaamua kugonga. Peter na maswara, kuna kitu kinamtembelea na mambo ya ajali ajali haya. Walikuwa malebo, wamelewa chakari. Iko kwa blogger, iko kwa blogger. Ala. Angalia recording kwa blogger. Nitajua tu. Okari naye kataka kufight afande. Eh? Okari mmoja huyu. By this anajifanya gana, anajua mambo, anajifanya Tyson. Anafight afande ndo alimtuma anywe pombe akagongane huko. Maskini. Alipigwa bonge moja la kofi. Eh? Alipigwa kofi? Yaani marehemu mtarajiwa ambao ni Okari alivyogonga hakufa, Mungu akamuokoa, akaleta mdomo kukanyagana na afande, afande akampiga kofi.
Mtume Muhammad. Hey, udanyi unadonjo. Aha. Ala, wewe unapata wapi nguvu ya kupigana unapitia magumu? Daisy, umeacha kunitusi. Na kuna kwenye grupu la watu ambao unitukana usiku na mchana. Nashtukaga sana lakini ndio maisha. Mimi niko tu hapa hapa. I just mind my business. I'm doing good. Yeah. Yeah. Congratulations to everybody surround you. That's good job. Mbosso, kuja hapa. Unajiita Mbosso na una vitamini D. Unaniuliza mimi ni baba ya mtu. Lakini sasa Peter Kioi inabidi aoge. Hapa Peter Kioi inabidi aoge hizi nuksi aziondoe. Anafuatana na Keti, Keti ananyongeshana, anaanikwa. Kidogo kidogo anafuatana na Keti, Keti anapata wazimu, analia TikTok matatizo. Yeye mwenyewe ana matatizo. E Mungu, msaidie ukijana anapitia mazito. Alipigwa vibao, alikuwa amelewa baada ya kupata ajali. Wewe bwana unaitwa na Mwakio. Mwakio ndo ana uwezo wa kunikohosti, sio mimi, kwa sababu nikijaribu inakataa. Yeye ndo ana nani. Ngoja nisikilize vizuri. Mimi sina hii option, yeye ndo amenivuta. Mwambie nivurute tena. Mwambie nivurute tena. Mimi sina hiyo option. Option ambayo niko nayo hapo ni ya kupandisha watu kwa live yangu. Sioni ile ya kuvuruta, sijui anaipata vipi yani. I think it's this way. Oh, co-host. Wamesha oh.
Na amekuja tu leo leo asubuhi.
Maskini.
So nadhani wamepiga mipombe yawe, wakapiga wakapiga wakapiga. So hata uko paka chill they were drinking. Alafu unajua saa wote wamekutana ni wanakunywa hizo makali.
Wa marebo. Ni pombe kali.
So si ndo wakawa wanarudi sasa nyumbani. So hiyo kurudi nyumbani ndo ajali imewatokea hapo. Mimi mwenyewe sasa hata ndo nilikuwa nikiona hiyo live yao on off on cause nilikuwa busy kidogo, sikuwa nyumbani. So ndo napiga simu, Mwakio uko wapi? Umeona Okari amepata ajali? Ndo mimi nikaingia kwa live mbio. Hey, mimi nikakuta wamepata ajali. Mi by the way hata ni okay, like Peter kudrive hiyo gari kwa ile state alikuwa ilikuwa mbaya sana.
Amelewa sana.
Hata afadhali Okari ange drive cause unajua kila mtu anajua gari yake. Ukiwa umelewa, ukiwa hujalewa, si ndio? Na unajua njia.
Yeah.
Si wakashikwa sasa hapo wakafanya hizo sarakasi, mara Peter amezidiwa, mara Peter ni mgonjwa, mara nini. So Peter amefika police station, nasikia ameachiliwa. Hata kuna jamaa mwingine wa boda ndo nilikuwa nimemtuma aende amtafute Okari. Wao ndo ameambiwa na ofisa, mbebe huyu Peter uende naye.
Na Okari mbona amepigwa vibao na polisi?
Sasa nasikia wamepigana. Sasa ndo yeye ameshikiliwa na hiyo kwa sababu ya hiyo.
So hivi yuko ndani na hawajaumia popote.
Sasa you know you huwezi jua.
My goodness.
Huwa ni hatari. Sijui, but I think sijui wamegonga mtu, wamemgonga nyuma cause hiyo gari imeharibika.
Na ni ile gari yake nzuri.
Si ndio hiyo hiyo?
Mama yangu we. Nasikia Okari alishuka kwa hiyo gari akaanza kumshika polisi mashingoni hivi. Polisi nani nani akaambia wewe umepata ajali na ujitambue, makofi pa, mangumi pa. Peter Kioi ameelewa chakari, hajiwezi.
Amepigwa na mwanamke ama mwanaume?
Hapo ndo sijajua askari ni mwanaume au ni mwanamke. Nasikia ile amepigwa makofi, nimeambiwa hapo.
Basi sasa huyo mwanamke si ndo anasema yeye ndo amepigwa. So kumaanisha amempiga.
Oh, ndio maana wamemweka ndani. Kupigana vita na askari ni mwanamke. Wanasema ni mwanamke.
Anasemekana hata huyo mwanamke amefura kidole anasema, na trouser yake imechafuka, sijui ni kama kulikuwa na vita.
Oh my God. Lakini Peter Kioi sasa, kwani Okari apatie Peter Kioi gari na amejua amelewa sana kiasi hicho?
I wonder. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeboeka by the way. Hata nilikuwa nimemsomea na hilo swala. Nikamuuliza kwa nini unapatia Peter gari? Si mchukue Uber muende nyinyi wenyewe mmelewa. Oh, kwanza Okari ukimwambia kwanza hawezi tembesha gari akiwa mlevi mtakosana. Hiyo akamwambia I'm a good driver. I know how to drive. Lakini sasa mimi najua ile state huwa yuko. Sasa angalia kenye kimempata.
Wewe uko Mombasa, uko Nairobi sasa hivi?
Mi niko Mombasa. Mimi mwenyewe nimepiga simu na kwambia ofisa akaenda akaambiwa ni Mwakio. Amesema zima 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 hiyo simu. Wananiogopa huko kama ukoma.
Unajua ndio kuwakanyaga.
Wanajua nitawanika. Na mi hata mi nilikuwa nataka kujulia hali rafiki yangu. Mi hata sikuwa na maneno. Lakini nimesutwa. Mpaka huyo mtu wa bodaboda akaniuliza kwani Mwakio wanakujua? Nikamuuliza na wewe nani alikwambia uende useme ni Mwakio nataka kuongea naye?
Angesema tu ni Nina.
Hata yeye angesema ni Nina ningeongea naye. At that time walikuwa nakubalisha.
Kubwa ya.
Hiyo ni 10,000. Haya, askari naye aseme umenipiga, tuelewane.
Nipe changu.
Nehe.
Hapo pesa like, kama 20K itamtoka hata more than. Ajiandae.
Inaweza toka hata.
But Peter Kioi na Okari wapi na wapi jamani? Haki mama.
Mimi hata niliona asubuhi nikachoka.
Ni utakuja sijui nikualike, utakuja?
Wapi? Wapi?
Next month.
Nialike tena naja tena mzima mzima.
3rd of July.
Your birthday?
Ah, my officials. Unajua ni tarehe mama yangu kufariki miaka yote tangia 2021 nacheza Machi mwezi wa 7.
Okay, I'm coming.
Haujui?
Unatakaje? Si mi naona poster but sijaangalia vizuri. Mbona nisije? Jamani, lakini sasa tuombe Mungu akaunti yangu Boskani mbona haitaki ku recharge?
Kivipi?
Kila niki recharge inaniambiaje? Transaction incomplete, something like that. Nimejaribu siku zote, hata niko level 3.
Uliwahi kurecharge before?
Haijawahi. Kenye nilifanya nilipataga gift hiyo, hata hiyo level 3 nilifika kwa sababu ya ku exchange gifts. Hiyo inakubali.
Tumia Google. Nenda Google, nani TikTok recharge kupitia Google.
Google.
Nenda Google, andika TikTok recharge.
Utanieleza kwa inbox ya TikTok. Utanieleza sawa?
Yeah, it's very, by the way, hiyo ni easy sana, itakusaidia. Yeah, but Okari naye na Kioi, na hivi ndivyo ma TikTok hukufa ghafla ghafla tu binvu. Mungu awafanyie wepesi.
Walikuwa hali mbaya. Wale watu walikuwa hali mbaya. Mimi acha nikwambie, mimi hata niliouliza, wajua walinipigia simu kabla hajakuja live. But then mimi tulikuwa tukiwa tunagombana all the time. Namwambia mnatoka mnaenda wapi? Si mkae kwa nyumba. Afadhali basi mlewe hata muamue mjikojolee basi, kama mjikojolee tu hapo like lakini mkiwa mko safe. Wameshika gari na unajua hiyo place ni highway. Because mimi nishaienda.
We? Haya mambo ni mazito. Tumwombee tu heri. Peter Kioi inabidi aoge. Sasa Peter ni mgonjwa already na anakunywa mapombe kiasi hichi jamani. Okari naye hana huruma. Unajua lazima tuangalie pande zote mbili. Okari kuwa na Peter Kioi sio shida. Peter anapitia mazito. Kitendo cha kumnywesha pombe kiasi hicho sio kizuri, ukijua afya yake na maendeleo yake ambayo anapitia kwenye maisha yake. Na kosa lingine ni yeye kumkabidhi gari lake la kifahari eti Peter aendeshe na kijua ni malebo.
Geoffrey, nimeona ulikuwa unanipigia simu na nilikuwa live.
Huyo nesi alikuwa na kazi jana. Alifikiri nitamzumu nianze
Hey! Sasa kwanza nimpandishe ndo mchana.
Sina time ya hiyo energy, nishavuka huko.
Nachoka, usiongelelee Boscan, mute.
I'm not there. Alikazana jana, matusi matusi. Mimi naongea na mtoto wa kike, tunapiga story without reason, akaanza kunitukana. Sasa nikae platform moja na yeye, tuna reason kitu gani mtu kama huyo? Sina toroka zangu. Peace, inaitwa peace of mind is yani ndio kila kitu kwenye maisha yani. Bora nimsikilize kupitia huku. Ngoja nisikie.
Geoffrey, hivi tunafaa tungekuwa unatafuta Okari unauliza hiyo.
Ah, we niambie juu ya Okari, mimi si usiniambie mambo ya watu. Niambie juu ya Okari, anaendelea hata umempigia.
Ndio tunasema Okari.
Yeah.
Unafaa uchinjie Okari kuku, tumpeleke supu asubuhi wakati tunamtoa.
It's paramount.
Ako ndani bado?
Ako ndani yeye, unajua haezi achiliwa because first of all the car is hers.
Yeah.
Second thing, imechukuliwa na hiyo breakdown. Third thing, kuna hiyo yeye anaishi na huyo polisi, so hakuna vile angeachiliwa. Kama ingekuwa sio hiyo, hata angekuwa ameachiliwa, but sasa lazima
Na uko na namba ya ule MP wa Ukambani?
Eh.
Na yeye ataenda kesho, so cause haezi tolewa saizi.
Wa Okari wetu jamani. Nilimwambia arudi tu jamani, atoke hizo vitu za Kenya, akakuwa anaenda anatulia 2 days.
Haya, please. Mwambie ni
Kwani Okari amerogwa?
Sio kurogwa, ni maisha tu venye yanampeleka.
Wewe yeye unaandika sisi tena kwa BK, si uende. Si nimekuja hapa, si watu walikuwa wadogo. Mbwa hii ende huko chikute huko kikochota kisono yako. Toka hapa. Wewe sio gifter. Kwenda. Kwenda huko sasa tunafaa kuongelea juu Okari wetu, nitoe pesa kwa banki hapa Germany, nijue vile Okari anafaa kutoka. Nonsense.
Hakuna connection yoyote because hapo ni pesa tu inatakikana.
Toka. Ya, si mimi najua Kenya ni pesa. Sasa hii huko
Na sasa mwenye ambaye anatoa ndio huyo ako so
enda. Sasa hivi pesa nitoe kwa banki, Shiro atoe pesa kwa banki, Shiro ule mwingine atoe pesa kwa banki, nothing else. Mbwa hii unakuja kuniambia ati hey, hey. Si leo nimetoka kotini, ni wewe umenilipia pesa na nimelipa more than 80,000 Kenya shillings.
Thank you.
Because nimelipa 600. 250 ya translator.
Barikiwa sana.
Lawyer wangu ilikuwa 500. Hiyo si ni kama 7 750. Nonsense. Nakuja hapa kutuambia ati naenda. Enda.
Ala,
Toka hapo, unatufanyia nini? Unatusaidia nini?
Thank you.
Wewe uko na nini? Wewe umepaki tu kutap tap na kuandika mbwa chokora. Please. Mimi nikuja nipigane na watu.
Oh,
Yaani nakuambia Mwakio, unaona vile tunaongea hivi? Pray for this lady.
Barikiwa. Asante.
Dream Chaser Lea.
Ah,
Lea ndiye amenilipia pesa ya lawyer.
Ah.
Mungu abariki.
These people, they are stupid.
Eh?
Wanaandika hapa na hawana mbele wala nyuma. Lea ameniambia unajua alikuwa drive.
Tunajua BK anazomcheza
Aende. Kwani mimi ananipea kitu? Huyo si ni mtu alinyang'anya magifta anaona aibu akiwa na mimi.
Respect.
Akininyang'anya magifta sasa hivyo ndiyo anaonanga aibu.
Alikunyang'anya magifta wewe Geoffrey, let me tell you something.
Eh, wewe kama hivyo ndio unaniambia niko na life ya? Usiniambie kitu yote Mwakio.
But huwezi kuja ukatoka na Boscan ama kumdhalilisha hapa kwangu. Si ufungue live yako alafu
Kuna bali mtu amemtusi.
Si wewe unaanza kuniambia amekuibia gift. Hiyo si ni matusi.
Guys, bye. Wacha nifungue live. I'm open live.
Unaenda wapi Gisogonoka? Hebu fanya bidii uende.
By the way, kuanzia leo sitawahi cheza cup.
Sasa unanikasirikia kwa nini? Ah. Huyo amelewa nakwambia kutoka jana, hata sijui kama amelala.
Oh my goodness.
Hizo ana throw hizo tantrum zake because ako mlevi.
We.
Because ako na usingizi. Atakuja. Kwanza sasa inaenda kunifungulia kinichamba.
Oh, alilala.
Ile Mwakio ni mrembo. She's so beautiful though.
Mwakio unaweza lipa Okari. Sasa sweet pie.
Sima.
Huyo polisi mwenye amemshika si alienda.
Thank you.
Amerudi kazi. So rudi mkoa.
Ni mrembo mashallah. Unamwangalia tu unaangalia. Yeah.
Ati don't lose more weight. We mimi saa hizo acha nikwambie. Shatsi niko natembea saizi na walk. And then hii wiki yote ni ya walk and then nataka kuanza kulift.
Ni kirembo sana.
Kulift vitu.
Yeah.
Nataka niruke kamba.
Hapo amepungua mwili, amepungua sana.
Ni mtanikoma.
Unakula nini? Mavi ya ng'ombe.
Na kesho tuko na date. Hapana, si date wake alikuja jana.
Ulienda wapi? Sijakuona ukicomment.
Date wake jana alikuja, walikuwa na date wake jana.
Ulikuwa rekodi tu.
So mimi sijui ameamuaje.
Na hii nani yangu inazoom poa, yani inazoom vizuri.
55 kgs.
Yaani unamuona mtu sio kwamba mtu anajificha, yaani unamuona mzima mzima. Hii ndio zoom sasa hii. Achana ile sio
Hey, ati Biki amesema nakutamani.
Ah,
Really?
Ala.
BK hizi niambia hivyo, BK ni brother yangu. Ananiita, acha nimvurute.
Sasa tashangaa anajiona double double. Sasa tashangaa anajiona double.
Yaani ulikuwa Yaani ulikuwa unani una ujinga. Ai, unanifanya mpaka naona haya. So ni hivyo BK. So unaona sasa saizi, but hata Okari tunafaa tumsaidie because mahali amefika pia yeye tutamsaidia tu kama rafiki zake.
Unamsaidia kivipi sasa?
Hebu nitoe hapo chini bado naona. Hivyo. As in tumwambie pia yeye kama amelemewa aende rehab. Unajua Okari ako na do. Yeye ataenda kama zile rehab Peter alienda. Yeye ataenda kwa rehab mzuri. Na mimi nilimadvise ajipeleke kama ni Chiromo. That's the best rehab. Anaweza kaa tu pale one week akakuwa vizuri, ajimoderate. Unaona? Ile kujimoderate. Lakini ati hivi hivi kusema ati ache pombe nyumbani uongo. Hata tuseme aende German, eti tuseme Okari arudi German, eti ndo atakuwa vizuri, urongo pia.
Kwa ina maana naye anapitiliza, ni anakunywa anapitiliza.
Mahali imefika tu. Yes.
Oh, no.
Be there. Si hata nyinyi mnamuonaga. Hata yeye mwenyewe kuna siku aliamka akasema mi pia nataka kwenda rehab. Lakini nadhani hajapata bado ule msukumo wa kwenda. But saa hizi mimi nitamuongelesha akitoka, mwingine pia rafiki yake mwenye mnaongea labda na Okari kwa inbox, mtu amuongeleshe tu. Ati na blush.
Okari ana pesa zake. Kwani hamjui?
Yeah, ana pesa.
But yeye na Peter Kioi sikujua hata wanafikiria kitu gani mpaka hapo. Peter
Thanks.
Peter anapitia magumu. But Peter hataki kukubali kwamba ana matatizo. Peter bado ana kiburi na Okari kunywa pombe, basi angemwonea huruma Peter kuto, yani hivyo. Peter anahitaji watu marafiki ambao yani watakuwa wakali kwake na sio kuwa soft kwake.
Wote wawili wako hivyo sasa, hakuna mwenye anaweza ongoza mwenzake.
Hakuna kumshauri mwenzake, that's true.
Labda kama ni
Hiyo ndo mbaya sana.
Kwanza unaona vile wamekutana, wanasikia raha, hakuna mtu atamwambia mwenzake usikunywe, usifanye. Unaona sasa kama mimi wakati tulikuwa tunashirikiana na wale watu wako pale nyumbani kumnyima pombe. Yaani si eti kumnyima lakini kumpimia, kumminimize. So unakuta akikosa kabisa yuapanda kitandani analala.
Maskini.
So I think tangu Peter akuje aja hiyo asubuhi hajalala. So hata saa hizi atalala huko kwa seli, atamka saa 9 akijua amelala chini.
Wewe unaandika upuuzi, nimekublock. Wacha nikaandike kwa Mwakio kutoka hapa.
Anaandika nini?
Ni mpuuzi tu. Mimi nikikosti mtu asikuja kutukanana kwa upande wangu. Mimi niko hivyo. Kama unataka kumtukana adui yako ndio katukane huko kwake, hapa sio kwangu. Nitakupeleka Shakahola for no reason.
Alafu ndo baadaye abadilishe jina kwambie umunblock.
Nimeangalia juzi niko na watu 9,000. Na sijui nianzie
Uta unblock.
Tangu nafungua hii backup ni watu. Sasa uzuri wangu huwa na block kote kote, nikikublock na backup juu na akaunti zangu zote. Sasa 9K nitaanzaje kwa unblock?
Unaweka ma moderator 30, then unafungua live na waambia unblock kila mtu.
We?
Wata unblockiwa.
Adui ni adui yetu. Hata ukimtoa huko ataendelea tu kazi yake ya zamani. Au Unamwacha?
Atarudi tu hata hizi Si hata ukimpiga block. Wewe ukiblock unaona kama nini views zinapungua. Si kwanza zinazidi kuongezeka because anarudi na akaunti nyingine.
Uzuri sasa mimi siangalii views, mimi naangalia coins. Hiyo ndio ina matter.
By the way, coins zinakupelekaje? Mimi huku kwangu kumekauka.
Nasema Mungu ni mwema siku zote, nikipata sawa, nikikosa pia ni sawa, siwezi kucomplain. But as long as mtu amekuletea money gun, maisha mengine yanaendelea yani.
Kweli.
Na siku hizi ni kama uchezi game siku hizi.
Ni vile nilikuwa sija settle vizuri but saa hizi ndo nimeanza, lakini sasa unakuta bado nataka kuanza kulala mchana. Nikuwe nikikesha usiku but bado sijaingia hivyo.
Oh, na juzi ulinunua viti huko kwa viti black. Sasa hiyo kiti naishangaa, mbona sie kama ile ambayo ndio walileta kwako?
Ipi hiyo? Hii. Oh, hii ni ya bedroom.
Oh, sawa, na kuna zile nyeusi. Kama ni nyeusi niliona ulinunua kwa nani? Wanaitwa nani wale? Palace, si Palace.
Don Palace.
Maki una pesa?
Sina pesa, nilinunuliwa na mpenzi wangu.
Eh? Haki ya Mungu, maneno ni mengi sana, masando machache. Hii TikTok ina maneno. Anyway, to focus.
Wewe jana nakwambia umbe yako silikuwa inanibamba. But the guys, sina mpenzi, nisije nikajiharibia.
Udaku Udaku gani ilikuwepo?
Niko single.
Mimi kuna recording ambayo nimepata Lady J. Ipi ambayo wewe ulisikiliza?
Jana mkiwa na nani? Mkiwa
Na Kolo.
Hii simu ilikuwa mnanibamba.
Hiyo tumeita kudonjo. Hicho kipindi nimeita kudonjo hicho.
Aki ukimaliza live yako alafu mnakutana na Kolo mnaongea hivyo. Sasa nataka kukwambia kabla mkikutana naye Kolo hiyo ya kudonjo muongee kuhusu umesikia Paulina kona Airbus.
Ile siamini.
Alafu umesikia anaitwaje huyu? Mungu wangu masahau majina.
Naam.
Anaanza na E. Huyu analyzer wa Nairobi huyu.
Nani huyu?
Huyu Black Beauty. E. Guys, by the way nimeanza kusahau majina za watu.
Edna.
Edna.
Amedu?
Edna naye eti akona nani? Edna akona, guys, mniandikie hapa chini nimwambie Boskani haraka haraka. Na Jazz. Na Jazz. Y2K naye ati Y2K.
Kwani TikTok watu wamekuwa kulambalamba, mbona sielewi?
Y2K naye Mercedes.
Sitaki kupika.
Oda. Oda Odanga sijui ni gani.
Nikula nini?
Mimi sijuangi chakula ya US.
Can we play a game?
Oh.
Utaenda driving na Kim?
La.
Wewe
Lakini vile nachoka.
Hautasema una psych.
Niko na yule mtu wangu ananipelekanga home, yule mzee.
By the way, anaweza kufunza vizuri sana kuliko driving school.
Aliniambia
Ah, umenisaidia akili.
sila.
Huyo kwanza anakufunza wewe uende tu kufanya exam. Ndio nikununulie gari.
Yeah, anajua.
Ukijua kudrive nikununulie gari. So mtaanza lini wewe na Kim?
Anytime.
Hmm? Mnaanza next week.
On Monday ama Tuesday.
Sio shida.
Babe, tuende nipeleke nioshe mkono.
Umeshiba?
Mhm.
Tafuta mtu wa kucheza game. Can we play?
Unaona vile mnafanya
Ujue butu wangu, ujue butu wangu.
Kim. Kim. Yaani ameacha light.
Mchana na Kim baby.
Ameacha light.
Unasima kama ameacha unasima. Ukimuita afanye nini sasa?
Si ameacha light hapa. Unajua hii light baby. Hata huwezi karibia hivi karibu.
Sasa akiacha na wewe umeiona. Hmm?
Ulizima hii gas. Kuna ile walisema mnafaa mzime ndio. Oh, umepika. Chakula ni katamu.
Uko wapi jikoni?
Baby, hii black currant iko sawa.
Iko sawa. Si ni soda?
Lakini napenda
Si ni soda baby.
Kim akirudisha hii ni fridge.
I followed you, mommy. One minute I come back.
Hawaja connect fridge kama utumii stima huku.
Nirudishe nini? Disconnect.
Songa.
Wanasema Coke ni mzuri.
Nataka nikunywe hii. Lakini nilikuwa nataka nikunywe maziwa but nimeiona kwa fridge. Sikuwa nimekujia hii.
Mm.
Nilikuwa nimekujia maziwa ndio nikunywe na dawa.
Nini?
Sawa.
Wewe mroma, tell them follow me. Wakuja ni wafunze how to be that thing.
Babe, unataka kufunzana kukuwa romantic.
Unajua acha maneno yako mama.
Kijana wacha ajienjoy. As long as ajua anarudi shule very soon. Anakuwa romantic kwa nani?
Jua.
Adem. Hmm?
Mm. Yeah.
Eh.
Sasa mkunywe wine.
Si tunakunywa kwani si tumemaliza hata ameenda na glasi
Ebu nipe ninuse. Kwanza hii sijainusa.
kutoka kwa chupa.
Babe, sina nusa ile nimefungua.
Usionyeshane hapo tena, account itakufanyia ile kitu. Weke kwa class ya nini? Usionyeshane kwa live.
Ai babe, mbona hii nuki? Ama si Pierre Marshall.
Oh, ulinunua yenye unapenda. Wewe ulikuwa umepangia kuja kugonga.
Hakuna.
Mm. Mbona ununue?
Ah, nana.
Mbona unanunua yenye unapenda?
Sijaangalia hata hizi pombe, imagine.
Hapana, ni nani? Ni Kim alibuy tukitoka sofa.
Lakini sijaziangalia, mimi ndio nilimchagulia.
But hujakunywa, si ndio tumefikisha hapo.
Wewe na nani? Wewe peke yako, sema wewe peke yako. Kim ni mtoto akunywi pombe.
Wacha basi nikunywe nipe nimalizie hii kwanza.
Rudisha. Niko na homa.
Alikuwa anamaanisha homa. Kia ako na homa, bibi wangu ako na homa.
Eh, niko na homa.
Bibi wangu ako na homa kali, homa ya mapafu. Hapana, sio homa ya mapafu.
Homa ya mapafu gani?
Nywele ni gani? Umeshuka gani? Si uambie nywele ni gani bedhe, mbona wameipenda hivyo na mimi siipendi? Hapana.
Mbona unajifanya babe upendi?
Sipendi hiyo bana. Looks cheap.
Hii ni nywele cheap unaona?
Niko unakaa poa Martin kwa
Nywele 5000 babe unaniambia ni cheap.
Very cheap. Hiyo haiwezi pita 2800. Haiwezi pita 2800 baby.
Usifanye nikohoe.
Si mimi ukweli na
Ah guys, hata kununua hii nywele, unajua hizi ni ngapi nimeshuka nazo hapa? 3.5 hapa ndani kwa hii kichwa.
3.5 hiyo zinauzwa 200 200, sio 600.
Haki bibi, acha huyo mambo.
Okay, nimeacha baby, mimi sijui mambo ya nywele venye mimi na kazi yangu ni kutuma pesa.
Sasa nyinyi mnanipea pesa na mnaniitisha aje?
Ah, sasa unasikiza mauchinga. You need your whatever back. Enda uliza mamako mwenye ulipea pesa. Kuna mwenye alikuitisha hapa pesa kuja kutuma. Si wewe ndio ulicheta na kimbele mbele yako. Tuma zingine idiota. Kitu yenye utapata ni matusi. Hapa hakuna kitu yenye utapata back. What you will get ni matusi, takataka ya municipal. Si ulikuwa umefurahia ameacha, sasa ulikuwa unamhurumia. Enda ujihurumie wewe.
Acha niende nilale.
Mama alikuambia hapo ukuje kuleta kimbelembele yako ya kutuma do. Aya. Enda ujipange sasa. Ndio mnamtumia hizo 200 zako, 500 yako, nimemtumia 300K. Ako nazo kwa mfuko. Na wewe uko hapo unang'ang'ana kutuma 200.
Babe, kesho naamka naenda swimming.
Kesho utoke kwa hiyo nyumba baby. You have moved too much. You need to take a rest. Kesho you are taking kesho unatulia. Sunday unaenda church. Sunday unaenda church alafu uende dinner. Sunday you go to church then go to dinner. Ilifika 300K. Ilifika 300K ya nani unaandika huko chini wewe na alama za dukuduku. My baby is not your baby. Wambui, uko na pesa gani unaweza changia mtu eti God is good miss changia people's life? Kuna pesa gani unaweza changia mtu? Wewe peke yako unakaa una huruma. Usikuje tukuchangie idiota. Tu maskini huko. You think.
Babe, nasikia kutapika mbona?
Ngoja hold chakula umekula msichana kidogo.
Tulia pole pole baby. Leo utapiki hiyo chakula tutakufungia kwa mdomo kama ni kuweka sellotape. Tutaweka sellotape kwa mdomo utapiki hiyo chakula leo. Hiyo chakula leo lazima ikae kwa tumbo.
Wapi by the way?
Nilipeleka ile bedroom nyingine msichana.
Acha niangalie dawa.
Be humble please. Mimi siwezi kuwa humble. Humble ni wewe na watu wa kwenu. Mimi humble, I'm not going to be humble for what? Why am I going to be humble? Mkiwa hapo mnaleta hapa matakataka mkiandika messages, eh? Mkituma do mkichanga mkisema mlikuja kuniulizia hivi I'm supposed to be humble.
Dawa ziko na box.
Mlikuwa mnajifanya mko na kiherehere. Wanasema ramba salt, ramba salt baby.
Miaka 20.
Babe.
Sasa.
Acha babe, sioni hata dawa zangu.
Ramba
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.